Yesu anasema katika Yohana 5:45, kama usiposhika maandiko ya Musa hujashika yangu, na kama hujaamini ya Musa hujaamini yangu. Akajigamba, akakimbia, akasema Yohana 14:6, Yesu anasema hiyo ndiyo njia. Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima na ukweli, mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia yangu. Maana yake nini? Kwani Yesu ndiyo njia kwenda Lodwar? Hapana. Kila nabii alikuwa ni njia. Ukisoma Mwanzo 18:18, Abraham alikuwa ni njia, naye Abraham alikuwa njia ya Mungu, akafundisha watoto wake njia ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Quran sura ya 12 aya 108, Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Tunamuuliza Yesu, Yesu uliposema wewe ni njia, ndio wewe barabara ya kwenda Lodwar ama ulikuwa unamaanisha nini? Marko 12:14, soma kitabu.
Marko 12:14 inasema, Marko 12:14.
Sijigambe.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe ni mtu wa kweli,
Ndiyo baba. Mwalimu wewe Yesu. Tena Yesu wewe ni mtu.
wala hujali cheo cha mtu,
Tena wewe Yesu hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana tena Yesu angalii sura ya mtu katika
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Kwa hivyo kweli ndiyo njia ya Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi njia, amekuja kufundisha hiyo njia ya ukweli ya kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo ukishika mafundisho ya Yesu, basi wewe utakuwa kwa njia ya Yesu, sio mdomo tu. Ndio Yesu anasema sio wote kama kina pasta hawa wananiita Bwana Bwana, wanafikiri wataingia uzima wa milele. Hawawezi mpaka wafanye mapenzi ya Mungu. We imba tu Yesu njia, Yesu njia, ukwendi peponi jikoni mpaka ufuate maamrisho ya Yesu. Mathayo 7:21. Nimefunga kazi.
7:21 inasema, inasema 7:21.
Na si kila mtu ndio
Yesu akajibu akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Bwana, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu na kuifuata ile njia ya Mungu.
aliye mbinguni.